Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas ARAGHCHI anasema Iran inajiandaa kutoa jibu kali kwa yoyote ambaye atarudisha kile kinachofahamika kama snapback itakayochukuliwa na mataifa ya Ulaya, kwa maana mataifa matatu yanayojiita E3. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran ametahadharisha wahusika wa Ulaya katika makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 kwamba kutumia mbinu ya snapback, yani kurudisha vikwazo dhidi ya Iran, ni kinyume cha sheria, lakini Teheran imejiandaa kutoa majibu kwa jaribio lolote la kurejesha vikwazo hivyo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya nchi hiyo. Snapback au trigger mechanism ni kurejesha kiotomatiki vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kauli ya Abbas ARAGHCHI imetolewa siku ya Jumatano katika mahojiano na shirika la habari la Iran IRNA, wakati mjadala ukiendelea kuhusu kurejesha diplomasia ambayo ilikwama baada ya Israel na Marekani kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran mnamo mwezi Juni. Uingereza, Ujerumani na Ufaransa zilitangaza muda mrefu uliopita kwamba ziko tayari kutumia mfumo wa snapback dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. ARAGHCHI amesisitiza kwamba nchi hizo za Ulaya hazina haki ya kufanya hivyo, kwani vitendo vyao vya hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na majadiliano kuhusu urutubishaji wa sifuri wa uranium, vimefanya kuwa washiriki tena katika mapatano ya nyuklia ya JCPOA. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Iran alieleza kwamba snapback itamaanisha pia mwisho wa jukumu la Ulaya katika diplomasia kuhusu shughuli za nyuklia za Iran. Waziri wa mambo ya nje amesema wakati Iran inafanya kazi kwa kuzuia matokeo kama hayo, pia imejiandaa kwa madhara yake, akisisitiza kuwa athari za kiuchumi zitakuwa ndogo na athari kuu zitakuwa za kisaikolojia. Alikiri kwamba kurejea kwa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kurejeshwa kwa vikwazo vya silaha, ni jambo zito. Hata hivyo, amesema athari za kiuchumi zitakuwa za chini ukilinganisha na vikwazo vya sasa vya Marekani dhidi ya Iran. Kwa mujibu wa afisa huyo, Iran kwa kushirikiana na China na Russia imekuwa ikifanya kazi kwa miaka mingi kuhusu kukabiliana na mfumo huu wa vikwazo vya snapback. Kadhalika, Iran imeapa lazima itapambana juu chini kuona ni jinsi gani itakavyohakikisha inapambana na watu wa Ulaya. Hata hivyo, Iran imeanzisha uhusiano na mataifa mengi ulimwenguni, miongoni mwao ni mataifa ambayo yamewekewa vikwazo na mataifa ya Ulaya. Mpango huu ni kwa ajili ya kuhakikisha mataifa hayo yanashirikiana kwa pamoja katika kukuza uhusiano wao na kukuza uchumi wao ambao umewekewa vikwazo na watu wa Ulaya. Miongoni mwa mataifa hayo ni pamoja na Urusi, Belarus, Korea ya Kaskazini na mataifa mengine mengi katika BRICS ambayo yana vikwazo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utayajua mengi yanayojiri duniani.